Habari watazamaji wetu, karibuni katika chaneli yetu. Wakilishi letu leo na kwenye mada yetu hii inahusu mabadiliko na sosiolojia au transformation and sociology. Sosiolojia ni taaluma ambayo ilizaliwa kutokana na mabadiliko na ilizaliwa katika jitihada za binadamu kutaka kujua kwa nini, kujibu maswali kwa nini na ni namna gani mabadiliko yametokea na yapi ni madhara yake. Katika historia ya sosiolojia inaelezwa kwamba mwanzoni watu walikuwa wanafalsafa ndio ambao walikuwa wakijadiliana kuhusu mambo, dhana ambazo hazikuwa zinaeleweka vizuri, zana za uumbaji na vitu vingine, sawa. Wanasema philosophy is critical thinking about the universe, sawa. Sasa wanafunzi wa hao wa wanafalsafa ndio baadaye walisema, wanafunzi na wanafalsafa wengine ndio walianza kugeuka wakasema, sasa kwa nini tujadiliane kuhusu au tusumbuke kufikiria kuhusu vitu vingine wakati kuna binadamu hapa na wanataabika? Kwa hiyo ndipo kundi fulani lilihama kutoka kwenye falsafa kwenda kwenye sayansi inayojadili matatizo ya binadamu. Na matatizo ya binadamu yanaletwa na mabadiliko, transformations. Sasa mabadiliko ya binadamu yalianza lini? Kwa ushahidi uliopo wa mapokeo na hasa kuanza kwenye dini, kwa sababu ndo maelezo mengi yaliyokuwepo na mila na desturi za watu ambazo zilikuwa na ndani yake zilikuwa na dini. Tulianza kwenye uumbaji ambao vitabu vyote vilivyoandikwa na ambavyo havijaandikwa vinasema kila kitu kilimuumbwa na Mwenyezi Mungu, na katika uumbaji wake na kwa muktadha wa sosiolojia ni kwamba Mungu alimuumba binadamu, ndiko tunapoanzia Adamu na Eva. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilikuwepo ni familia hiyo ya Adamu na Eva pamoja na mazingira waliokuwepo. Na tunaambiwa katika vitabu hivi walipelekwa kwenye bustani ya Eden na wakaambiwa wale kila walichokinani. Sasa mojawapo ya wajibu wa sosiolojia ni kujaribu kuangalia uasili ili kuelewa tulipo leo. Sasa kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu muumbaji, binadamu tuliambiwa tule matunda, sawa, ambayo matunda ya porini, lakini tutawale na vitu vyote vilivyoko. Kwa kimsingi badiliko kubwa la kwanza lililofanyika kwa binadamu ni namna anavyopata na kutayarisha na kula chakula chake. Hilo ndio badiliko ambalo tukiutumia usosiolojia tunaliona kama ni badiliko la kwanza. Na tumesema sosiolojia inatafuta chanzo, kwa nini, chanzo, kwa nini na kwa nini hali ilivyo leo. Na tunaona kwa sababu ya badiliko kubwa la kwanza la namna binadamu anavyopata chakula chake, anavyokitayarisha na anavyokila, tunakipata tatizo hilo mpaka leo, kwamba Mungu alituelekeza tule matunda, lakini katika ubichi wake Sasa tukijiangalia leo tulivyo leo, hatuli matunda pengine mpaka tuandikiwe na daktari, na hatuli chakula ambacho hakijapikwa, chakula chetu kingi kimepikwa. Na sio kwamba tulianza kuchoma, tukaanza tukapika, tulianza kuchoma, tukachemsha, tukapika, sasa tunakaanga. Kwa na hiyo madhara yake tunayaona katika maisha yetu. Sasa ziko jitihada kubwa sasa na sayansi za namna zote zinajaribu kufanya badiliko, turudi kwenye kula matunda, kula chakula kibichi, kula chakula asili, kula chakula nini. Na hiyo yote ni tunaweza kupata huo ufahamu katika hiyo nani iliyokuwepo. Sasa kwa hiyo tunaona kwamba badiliko letu kubwa la kwanza ni kutoka kwenye ule mpango wa Mungu ule tukafika mahali ambako sasa namna tunavyotayarisha na kuishi maisha yetu. Lakini badiliko jingine kubwa ni namna ya kupata chakula chetu, kwamba sisi baadaye tuliona okay, tumekuwa, familia zimekuwa, sasa vinavyojiotesha vyenyewe havitoshi, ikawa ni kwenye kilimo. Na kwa mujibu wa maandiko, sawa, na maisha ya watu kutokana na sayansi ya anthropolojia, sayansi inayoangalia ukuzi wa watu na jamii ya watu, kilimo chetu hakikuwa ni kilimo cha kutegemea mvua. Tulisema kulikuwa na konde na makonde yalikuwa yananyweshwa na vijito. Kwa hiyo kilimo cha mvua ni mojawapo ya mabadiliko kutoka kilimo cha kutegemea makonde, maji ya kwenye makonde na maji ambayo yanatoka kwenye vijito mpaka kwenye kilimo cha kutegemea mvua. Na sasa ziko jitihada za kwenda kwenye kilimo cha umwagiliaji. Utaona hayo ni mabadiliko, ni transformation, mabadiliko makubwa ambayo yametokea na ambayo kama wa sosiolojia kama taaluma ni jambo ambalo tunaliangalia. Na tunavyokwenda mbele kwenye karne ya 18 ambako sasa ndiko maandiko yanayoeleza sosiolojia ilitoka wapi. Kwa sisi tumeanza nyuma kabla ya miaka 2018 kwenye karne ya 18. Sasa tunakuja hapa sasa kwenye karne ya 18. Ukienda kwenye historia ya kwanza kwa sosiolojia, nayo inakwenda kwenye hayo mabadiliko yaliyotokea. Na badiliko kubwa ambalo linaonekana wakati ule ni namna watu walivyoanza kufikiri na kuhoji. Sawa? Kile kipindi cha kufikiri na kuhoji na kuachana na mitazamo ile ambayo haikuwa ya kisayansi, ambayo tunaita enlightenment. Kwamba sasa watu wanaanza kuhoji hivi, kwa nini kiko hivi, kiko hivi, kiko hivi. Na hiyo yote ilianza kwenye misingi ya dini, kwenye taasisi za dini huko ndo walianza kuona mwezi, jua, dunia inazunguka, dunia sio mviringo. Kwa hiyo kilipoanza kile wakati wa kuhoji, ndio mabadiliko makubwa, kuachana na ile habari ya kujua kile kiko hivi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, kiko hivi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Watu walivyoanza kuhoji yale mapokeo na kutafuta nuru ya kuelewa mambo mapya, ndio badiliko kubwa lililotokea. Kwa badiliko la kuhoji, la kupata mwanga mpya kuhusu mambo yanavyokwenda na mambo yalivyo. Hilo nalo ni sehemu ambayo wasosiolojia wanaanza ni eneo ambalo wasosiolojia wanatumia muda mwingi kuweza kuelewa, na linaendelea mpaka leo kwa sababu ni sehemu ya maisha. Tunahoji, binadamu anahoji, anahoji, anahoji kutokana na yale anayoyaona, anataka kuelewa kwa uzuri zaidi, kwa nini hili liko hivi. Lakini badiliko kubwa sana ambalo liko jingine ambalo lipo ni kutoka kwenye uchumi. Tulisema uchumi ni taasisi mojawapo ya msingi ya sosiolojia ambayo inaeleza jinsi binadamu anavyopata mahitaji yake. Kwa hiyo tulisema kule mwanzoni binadamu alipata vitu kutokana na Mungu alivyoviweka, lakini Mungu alimuelekeza pia alime, afanye ile kwenye nini. Kwa hiyo kulikuwa na uchumi ulitokana na kilimo.
Lakini yalitokea mabadiliko kwenye karne ya 18 kutokana na mabadiliko ya viwanda kutoka uchumi wa kilimo kwenda uchumi wa viwanda, uchumi wa kilimo kwenda uchumi wa viwanda kutokana na mabadiliko ya teknolojia. Kwa hiyo ni badiliko jingine ambalo limekuwepo ambalo lina uhusiano mkubwa sana na sosiolojia, kuzaliwa kwake na kukua kwake na kuelewa kwake na kutumika kwake. Kwenye maisha ya kawaida mahusiano ya binadamu yakaanza kubadilika kutoka kwenye uasili ule uwenyeji kwenda ukisasa, yaani kutoka tradition kwenda modern, ambao sasa yanatokea sasa kila mahali sasa dunia nzima tunajifunza, dunia imefanya, Tanzania tumetokea ambako sasa kuna nadhani watu wanaoishi maisha ya kienyeji kabisa sasa wamebaki watu wachache sana Wahadzabe pale Singida hapo na Kondoa hapo, au Wakoisani huko Botswana, au wa Aborigine huko Australia, au watu wengine wa namna hiyo. Ni watu ambao wanaishi maisha yao, lakini wengine wote tumebadilika na hata hatujui tumeanzia wapi. Na mabadiliko yale sasa yanaenda tofauti ya namna ya maisha yetu yanavyokwenda. Lakini badiliko jingine kubwa na ambalo bado linaendelea ni kukua kwa miji, kuwepo na kukua kwa miji. Sasa vijiji vyetu vinageuka kuwa miji. Hiyo ni habari ambayo ilianza mwaka karne ya 17, 18 na inaendelea hadi leo. Sawa? Pale ambapo ulitoka ukirudi unakuta ni mji, huwezi kulima tena, mashamba yamegeuka kuwa viwanja na hali inakwenda jinsi ambavyo inakuwa nani. Lakini badiliko jingine ambalo linajifunza lilitokea kwenye karne ya 16, 17, 18 ni badiliko ambalo linatenga dini na serikali, yaani dini na utawala. Hivi vitu vinatenganishwa kutoka, na mfano mzuri ni kuzaliwa kwa Vatican. Kama Vatican bana, Urumi serikali inavunjika, kwa hiyo Urumi itabaki na Italia. We Katoliki kamata ka Vatican kako, tutakupa hadhi yako, usiingilie mambo yetu, sisi tutakwenda jinsi tunavyotaka. Na leo inatokea huo mchakato bado unaendelea. Kuna wengine ambao leo tuna jamii tukiziangalia, kuna jamii ambazo zimesema sisi tunabaki na dini. Kuna nchi ambazo zinasema sisi ni nchi ya Kiislamu. Kuna nchi ambazo zinasema kama ya kwetu inasema Watanzania wana dini lakini Tanzania haina dini. Sawa? Na kuna nchi ambazo hata hazijulikani ziko wapi. Sawa? Zimechanganya dini, zimechanganya na serikali na maisha yanaenda. Kwa hiyo hilo nalo ni badiliko na likasababisha kuwepo na kuendelea kuwepo na kuwapo wa sosiolojia kazi ya kujifunza uzuri, chanzo chake, uzuri wake, ubaya wake na manani yake. Lakini njia nyingine ambayo ilikuja sambamba na hilo kwa wakati mmoja ni namna ya siasa inavyofanyika. Sawa? Je, tunabaki na siasa ya machifu ambao walikuwepo toka mwanzo, au kwa siasa ya mtu mmoja mmoja, au siasa ya machifu katika koo, au ya ufalme katika maeneo mengine ambayo yaliamua kwa ufalme, au hizi siasa mpya ambazo zilikuja kuona kwamba sasa mtu yote anaweza kuwa wewe ufalme baki huko na sisi tunachagua, tunaita sasa jamhuri, kwamba tutachagua kiongozi wetu kwa namna tunavyotaka na jinsi tunavyokwenda. Kwa hiyo hayo yamesababisha kuwepo na kuendelea kuwepo na kuwapa sosiolojia jambo la kufanya katika maisha ya kawaida. Na kitu kingine ni ule ambao tulisema toka mwanzo kule, ni kitu ambacho tunakiita kukua kwa utashi, nguvu na matumizi ya utashi, kukua kwa utashi, rationalization, mawazo, unawaza yani kuwa kitu unachokitaka wewe. Kwa sababu kuna kuwaza na kufikiri. Unapowaza unafikiria Rationalization, unataka kitu unachokitaka wewe ndio kiwepo au ndicho kiendelee kuwepo au kitu ambacho. Kwa hiyo vitu hivyo rationalization na namna yake na kukua kwake, ambavyo ndio vinatuletea matatizo mengi yanayokuja sasa hivi, kwamba kila mtu anataka apate kile anachotaka, na pengine badiliko kubwa tunalolipata leo ni kwenye mambo ya jinsia, kwamba tumetoka pale ambako wanawake walikuwa hawasikilizwi, lakini sasa tunakwenda mahali ambako wanawake wana nafasi kubwa na pengine kuzidi nafasi walionayo wanaume kwenye nani. Kwa hiyo sasa mtu anapokaa namna ile inakuwa tunataka kujua ni kitu gani kinaendelea katika hilo. Ndio maana sasa tunafikiria okay, tuwe sawa, okay. Kama Tanzania sisi tunasema okay, tunapambana tuwe sawa. Okay, ile kuwa sawa na nini, tunawapa wanawake nafasi za upendeleo. Lakini sasa wanawake wanaanza kuhoji kwa nini wanawake wanapewa nafasi za upendeleo. Kwa hiyo vitu hivyo vilitokea mwanzo karne ya 18 huko, viko mpaka leo, na ni jambo zuri linatupa mada ya kusoma na kueleza na kutafiti. Jambo jingine sehemu ya mabadiliko mengine makubwa ni swala la ustaarabu, na hili linagusa mila na desturi, kwamba tunaona tukiangalia ustaarabu kuna watu ambao wamejiona wamebeba haki, wanataka kila mtu aishi kama wao, sawa, na wengine wanaona wewe baki huko na ustaarabu wako, sisi tuna ustaarabu wetu. Na kitu kimoja kilikuwa kinachekesha tofauti ya India na Tanzania. Anasema wote tulitawaliwa na Waingereza. India ilikuwa koloni na sisi tulikuwa chini ya Uingereza kama kwa dhamana ya Umoja wa Mataifa. Sasa mtu anasema hivi, Wahindi walikubali walikataa maneno yote ya Waingereza isipokuwa teknolojia. Walikataa nguo zao, ndio maana hawavai suti, wanavaa zile nani zao. Walikataa dini zao, wakabaki na Uhindu wao, sawa. Walikataa chakula chao, wakabaki na kachori yao, na walikataa lugha yao, wakabaki na Kihindi chao na kila kitu isipokuwa teknolojia. Sisi tuliacha vitu vyote vya Mwingereza Tanzania, tukachukua tu, tuliacha teknolojia, tukachukua vitu vyao vyote, tukachukua suti, tukachukua chakula, tukachukua kila kitu, tukafanya nini isipokuwa teknolojia. Ndio maana leo tupo hapo tulipo. Tukitaka tukitibiwa, tukizidiwa sana, tunaenda kutibiwa India, sawa. Lakini India wamechukua teknolojia ile na wakatuacha sisi tunavyoenda. Sasa hayo ndo mambo ambayo kimsingi yalisababisha kuanza kwa sayansi ya sosiolojia. Lakini kutokana na hayo, kwa sababu bado watu wanaendelea kufikiri na kwenda na kwenda na kwenda kwenda, yako maeneo ambayo mengine ambayo mabadiliko makubwa mengine ambayo yametokea duniani hapa. Na hapa tunampata mtu mmoja ambaye ameandika kitabu, anaitwa Karl Polanyi. Kitabu chake, Mjerumani huyu, ameandika kitabu kinaitwa The Great Transformations. Na katika hicho kitabu anaona badiliko moja kubwa sana ambalo limetokea ni kuzaliwa kwa bidhaa bandia. Hizo bidhaa bandia yeye anaziita fictitious commodities. Hii ni dhana ambayo inaeleza kwamba iko bidhaa ambayo kimsingi haikupaswa kuuzwa, lakini leo hiyo bidhaa inauzwa na inauzwa kwa gharama kubwa sana, na madhara yake kwa binadamu ni makubwa na pengine hayana majibu. Sasa anasema bidhaa hizo ambazo hazikupaswa kuuza, ambazo ni bidhaa bandia, bidhaa ya kwanza ni nguvu kazi ya mwanadamu, ile labor force, kwamba ukimchukua mtaalamu msosiolojia Karl Marx anasema binadamu ana nguvu kazi mbili, ana nguvu kazi na nguvu kazi kuuza, yaani ana force, sawa, na labor force. Kwa mfano huyu mama anayepika chakula chake nyumbani akasafisha nyumba yake, huyu anafanya kazi zake. Sawa? Kwa hiyo anatumia force, ile nguvu alionayo. Lakini akienda akaajiriwa kwenye hoteli kufanya kazi ile ile ya kupika, kufua na kudeki, anachotumia pale ni nguvu kazi, labor force. Sawa? Kwa hiyo anauza nguvu zake. Na hii nasema mwanzoni hii haikuwa biashara, lakini leo ni biashara. Kwa hiyo ni biashara ya kwanza, na hiyo inakuwa kwa mujibu wa Polanyi, hiyo ni biashara, hiyo ni biashara bandia, ni bidhaa bandia, haikupaswa kuuza. Bidhaa nyingine bandia kwa mujibu wa Polanyi ni ardhi, kwamba ardhi iliyotengenezwa na Mungu pale ilipo ni haki ya kila mtu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Lakini sasa yametokea mabadiliko, ardhi imeenda kwa watu wachache, wanayo, wanaimiliki na wanaitumia kwa kujipatia vitu vingine. Sawa, unachukua kwenda pale Morogoro, unachukua ardhi, chukua ardhi, unakwenda unachukua hati, unakwenda benki unachukua hela, halafu umruhusu mtu aliyeko karibu pale kuitumia. Kwa hiyo hii nayo imegeuka kuwa bidhaa bandia na kuleta mateso makubwa sana kwa binadamu wengine ambao hawana hiyo bidhaa. Sawa. Badiliko, bidhaa nyingine ambayo haikupaswa kuuzwa na ni bidhaa bandia ni fedha. Fedha. Fedha hizi ambazo sasa zimezaa mabenki, fedha hizi ambazo ziko kila mara, zinatolewa kwa mkopo, zinatolewa kwa nani, kwa level ya mtu mmoja mmoja, kwa level ya taasisi na katika dunia nzima kwa level ya watu wakubwa. Leo watu wanasema tunalazimishwa kufanya mambo fulani kwa sababu ya watu wenye fedha, tunalazimishwa kufanya sio kufata vitu gani kwa sababu ya fedha. Tanzania tulilazimishwa kuwa na demokrasia na vyama vingi kwa sababu tu tuendelee kupata misaada. Kwa hiyo vitu hivyo vinakwenda na mambo yale, na leo tunaambiwa na mambo mengine ambayo kwa sababu tunapata hiyo nani. Sasa watu wanatumia hivyo kwa sababu ya hiyo nani. Sasa Polanyi wakati anasema alitaja bidhaa tatu: ile nguvu kazi ya binadamu, ardhi na fedha. Lakini kwa jinsi maendeleo yanavyoenda, watu waliomfuata wameongeza kitu cha nne, taarifa. Kwamba leo taarifa, information, elimu, maarifa ni vitu ambavyo vinauzwa. Kwamba zamani unakwenda tu kwa mtu, unakaa pale, anakwambia alichonacho kwamba hii jani hili linatibu hili, wala umlipi chochote. Leo jambo hilo haliwezekani. Yaani maarifa na taarifa imekuwa ya kuuzwa. Hata ukiulizwa kwa fulani ni wapi, mtu anayekujibu nipe hela ndio nitakuelekeza kwa fulani ni wapi. Sawa? Kwa hiyo taarifa na maarifa imekuwa bidhaa bandia. Na iko toka shule tulivyogeuza tukapata shule, huwezi kusoma mpaka ulipe karo. Kama unafanya bure, lakini serikali lazima itafute hela iwekwe, tunaita elimu bure, lakini sio elimu bure, ni elimu ambayo mzazi hatoi hela kwa sababu mwalimu kule afundishwa alipi. Kwa hiyo na nani, na ukipata katika hilo bidhaa unaona tukipanga matajiri tunaanza na hili la kwanza. Tajiri wa kwanza lazima atoke kwenye maarifa. Ndio maana tunampata Bill Gates wanapishana na nani pale, sawa? Kwa sababu yeye anauza maneno na anashughulika na taarifa. Yule anayetokana na kilimo, katika matajiri 10 wa kwanza duniani hakuna anayetokana na kilimo. Wako wanaotokana na viwanda kwa sababu ya kunani wale na mali ya asili zilizoko pale. Lakini wa kilimo simuoni katika matajiri 10 kwamba matajiri 10 wapo na huyu kwenye 10 bora yuko aliyotokana na kilimo. Nadhani toka wa mwanzo ukiwatafuta atakuwa kwenye IT huko na information ambako wote sasa tupo tunafaidika nako, lakini ndo tunaona kwamba tunalipa. Kile unachosema unalipa, kile unachotaka utakilipia kwa namna yoyote inayotakiwa kuwepo. Sasa msosiolojia mwingine ambaye ameangalia mabadiliko makubwa yanayotokea duniani na kuandika vitabu vingi kuhusu hilo ni msosiolojia wa Kijerumani pia anaitwa Ulrich Beck.
Ulrich Beck yeye ana eneo lake kubwa ni majanga. Sawa? Anasema kwa maendeleo tunayopata tunasema kwamba tuko kwenye jitihada za kutoka kwenye maisha ya kawaida, maisha ya asili kwenda kwenye maisha ya usasa. Sasa Ulrich anasema kwa jinsi tunavyokwenda kwenye usasa ndivyo tunavyojiingiza kwenye athari za majanga zaidi. Utaona kwamba leo katika maisha ya kawaida, zamani katika nchi, katika mji wa kawaida, familia kaya ya kiasili, jiko lilikuwa mbali kabisa na nyumba ya kulala. Ghala la chakula lilikuwa mbali sana na jiko na lilikuwa mbali na nyumba ya kulala. Sawa? Moto ulikuwa katikati pale kwenye shikome. Sawa? Kwa hiyo kwa maisha hayo, ikitokea bahati mbaya nyumba ikaungua, jiko likaungua, haliwezi kuunguza nyumba ya kulala. Sawa? Na choo msalani ulikuwa mbali kabisa, huko polini kabisa, wala hata huwezi kujua ni wapi. Sawa? Lakini leo kutokana na ukisasa tunaokwenda nao, tuna kila kitu ndani ya nyumba, jiko ndani ya nyumba ya kulala, kulala tunalala humo humo, store iko humo humo na kila kitu kimo humo. Matokeo yetu sasa nyumba zetu zina vitu, ikiungua kila kitu kinaungua. Moto ukianza jikoni unaunguza kila kitu. Sawa? Lakini hilo jambo zamani lilikuwa haliwezi kutokea. Hata katika maisha ya kawaida, ulikuwa unaishi nyumbani pale kwenye kaya ile, huwezi kujua baba analala wapi, ni wakati gani babu anaenda na bibi anaenda. Bibi anaweza kuambia tunaenda kumtandikia babu yenu. Lakini mnamuona anarudi pale, alafu asubuhi mnamkuta ameamka pale pale huko. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kujua bibi analala wapi au baba analala wapi au mama analala wapi. Lakini leo hivyo vitu viko kwenye nyumba, tunaita self contained, lakini tunajiingiza kwenye hatari kubwa zaidi ya mbu, moto, mende na nini. Tumekwenda kwenye usafiri leo. Usafiri wa hali ya juu kabisa ni wa ndege. Ndege ikianguka hakuna anayepona, lakini mtumbu ukizama anaweza kupona wawili watatu na nini. Nakwenda namna hiyo. Kwa hiyo kuna mabadiliko hayo kwamba ukisasa umetuingiza kwenye majanga zaidi, karibu na majanga zaidi kuliko tulivyokuwa mwanzo. Na hilo ni jambo ambalo sasa tunapasa kama sosiolojia kulisoma na kulielewa vizuri, namna gani hili jambo linaweza kwenda sasa tunakokwenda. Swala jingine ambalo limepitiwa na wasosiolojia wengi, na hapa kwa mfano tunamtaja msosiolojia mmoja anaitwa Guy Standing. Yeye ameongelea swala la kazi na ajira, kwamba mwanzoni kwa kumfata Mwenyezi Mungu tulipaswa kufanya kazi, lakini sasa kazi imebadilika kuwa ajira, na walioko kwenye ajira wamebadilika kwamba hawako tayari kufanya hiyo kazi. Yaani leo tuna walimu yuko darasani, ameajiriwa kuwa mwalimu kufundisha, lakini hayuko tayari kufanya kazi ya kufundisha. Tuna daktari kaajiriwa kama daktari, lakini hayuko tayari kufanya kazi ya udaktari. Sawa? Tuna watu wengi kila mahala kwamba wako watu, na mwingine ameenda kuna kitu kimoja akasema tumekuwa wageni pale tulipo, strangers. Yuko msosiolojia mmoja yeye ameibuka na kitu ambacho tunaita stranger, ambacho ni kwamba you are a stranger, kwamba you are not connected to where you are. Sawa? Kwa anaona kabisa kwanza kwamba kwenye ajira, kwenye kazi yametokea mabadiliko makubwa sana, kwamba watu saizi hawako tayari kufanya kazi, wanachotaka ni ajira, na ukishapata hiyo ajira hawana muda na hiyo kazi. Kwa swala la kazi limepotea, lililobaki ni ajira. Sawa? Lakini na hilo ni badiliko kubwa sana ambalo linasumbua dunia nzima, sio katika nani yetu hapa tulionayo. Lakini Guy Standing ameongelea pia neno jinsi hadhi na star kwenye ajira zilivyo.
Mtakumbuka wakati tunasoma somo la historia kulikuwa na watu wale proletariat, kwamba wale watu ambao walikuwa sasa wananing'inizwa na wanafanya na. Sasa kumetokea kizazi kingine hiki tunaita precariat. Precariat ni wale watu ambao ni duni, OAI, watu ambao hawana matumaini. Ndio kizazi cha vijana tulicho nacho leo. Kimesoma, kimekwenda shule, kina degree, kina vyeti, kina nini, lakini kimekosa nafasi za kazi. Sawa? Na kinaamua kufanya kazi yoyote. Na alitoa mfano mmoja, wakati mwingine anasafiri kwenda kwenye mkutano wa sosiolojia duniani. Anasema akiwa airport alipata tabu sana kujaza. Anasema anaona kwamba watu wengi sana wanapata tabu sana kujaza kwenye lile swali linalowataka waseme wao wanafanya kazi gani. Ndio maana ukimkuta Mtanzania leo vyeti alivyo navyo, yani zile tunaita identity card alizo, vitambulisho alivyo navyo, kuna cha mpiga kura, kuna NIDA, kuna cha kazini, kuna cha wapi, kuna cha wapi, sawa? Ndivyo ambavyo leo Watanzania tunapata tabu. Sasa mtu anakaa pale ajijaze yeye ni mjasiriamali au ajijaze kwamba yeye anafanya kazi tu ya consultancy ambayo tunaita mshauri au afanye kazi kwa sababu hana kazi ya kudumu. Kwa hiyo tuna kizazi ambacho hakina kazi ya kudumu. Tumefika kwenye kizazi, mabadiliko yametufikisha kwenye kizazi ambacho kimesoma, hakina kazi ya kudumu, kinafanya kazi ambazo hakijasomea. Yaani kinahangaika, unamkuta mtu aliyesomea ualimu yuko benki anagawa hela, na kule madarasani hakuna walimu, au walimu waliopo wanafundisha na mtu aliyesoma udaktari. Kwa hiyo tumefika mahali tuna jamii ya namna hiyo. Kwa hiyo mambo yameguswa, ni mabadiliko makubwa ambayo yametokea duniani mpaka leo na yanatupa sisi wa sosiolojia mambo mengi ya kufikiria na kufanya. Na mwisho kuna msosiolojia wa Kiingereza anaitwa Anthony Giddens. Anthony Giddens ameongelea swala la ubinafsi, kwamba mabadiliko yanayotokea duniani hapa ambao tunaweza tukayaita kwamba ni mabadiliko makubwa yaliyotikisa ulimwengu ni binadamu kuwa wabinafsi zaidi kuliko ambavyo walikuwa mwanzo. Yaani kila mtu saizi anajifikiria yeye tu. Nchi inajifikiria yenyewe tu, sawa? Binadamu anajifikiria yeye tu, mtu mmoja mmoja anajifikiria yeye tu, kabila linataka kujifikiria lenyewe tu. Na utayaona hayo mambo yanatokea jinsi yanavyotokea hapa duniani sasa hivi. Huyu anapigana na huyu, huyu anataka kujitenga kisa kuna mgodi pale, huyu anataka kwenda huku kisa kuna nini. Yaani kila mtu anawaza na kwake. Na imeenda mpaka kwenye familia sasa tunaulizana hii kitu itakuwaje, hii kitu itakuwaje, nataka kujua hiki, nataka kujua hiki. Alafu mwishoni tunaulizana, je, wewe ukifa? Mwanamke anamuuliza mumewe, hivi baba fulani, kwa nini fulani hiki hatukijui na nini na nini, hivi ikitokea ukafa, kana kwamba yani kwa mfano kifo kimebaki ni haki ya wanaume tu, lakini vitu vingine vyote vimepotea. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko makubwa ambayo yametokea duniani hapa, yakawa chanzo cha kuwepo kwa sosiolojia na yakawa chanzo cha sosiolojia kuendelea kuwepo na kuwapa wa sosiolojia kazi za kufanya. Yanatupa kazi ya kufanya kwa sababu yameleta madhara makubwa sana kwa binadamu, sawa? Na binadamu tunapaswa kuyaelewa vizuri ili tuweze kutafuta suluhu na namna ya kuyarekebisha. Nawashukuru sana kwa kutusikiliza, na nirudie kwa kuomba kwa Kiingereza kwa lafudhi ya Kikerewe na Kitanzania, please share, subscribe and like. Asanteni.